Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Kampuni yetu inamilikiwa kwa asilimia 100 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilianzishwa mwaka 1997. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ina umri mrefu, na jukumu letu sisi kubwa ni kutoa usafiri, huduma ya usafiri wa abiria na mizigo katika maziwa makuu yetu, yaani Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Tunamiliki vyombo vya maji kwa njia ya maji ambazo ni meli. Tunamiliki meli 14 na boti moja ya kitalii. Meli 9 ziko Ziwa Victoria, meli 3 na boti moja la kitalii ziko kwenye Ziwa Tanganyika na meli 2 ziko Ziwa Nyasa. Na ni kampuni ambayo iliundwa mwaka 1997 kutokana na kumegeka kwa kitengo cha huduma za meli ndani ya shirika la Reli Tanzania. Kabla ya 1997 huduma yote ya usafiri kwa njia ya maji kwenye maziwa makuu ilikuwa inatolewa na shirika la Reli Tanzania. Ndio maana kama wale wa miaka ile watakumbuka, ulikuwa unaweza kukata tiketi moja kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba. Ulikuwa unakata tiketi, unaingia kwenye treni, unafika mpaka Mwanza, unaingia kwenye meli ya MV Bukoba, MV Victoria kwenda Bukoba kwa tiketi moja. Kwa hiyo ilikuwa ni kitengo, yani idara ndani ya shirika la reli. Huduma zote za usafiri kwa kutumia meli. Lakini mwaka 97 serikali ikaonelea ni vyema iengue kile kitengo ndani ya TRC iwe kampuni inayojitegemea. Na hiyo ilikuwa nia hasa kufanya hivyo, serikali ilikuwa inataka kubinafsisha huduma za usafiri kwa njia ya maji na kuuza meli zote. Wakati ule kama mnavyofahamu kulikuwa na hiyo restructuring ya kuuza mashirika au vitengo ndani ya mashirika ambavyo vilikuwa havifanyi vizuri. Kwa hiyo biashara hii ya kusafirisha abiria na mizigo kwa njia ya maji ilionekana kwamba ni mzigo kwa serikali. Kwa hiyo ikaonekana ing'olewe ndani ya TRC, iundiwe kampuni yake binafsi, I mean kampuni yake separately ili iuzwe. Lakini kwa bahati mbaya sana hakuweza kutokea mwekezaji. Wengi walikuwa wanatoka wanataka kununua meli moja moja, lakini serikali nia yake ilikuwa ni kuuza au kupata mwekezaji ambaye ataoperate meli zote kwenye maziwa yote makuu. Kwa hiyo ilivyotoka TRC, hii kampuni ilitoka hicho kitengo ndani ya TRC kilitoka na bandari hizi za huku kwenye maziwa makuu, ilitoka na asset, majengo, karakana zote zikaja zikaundiwa sasa kampuni yake ya kampuni ya huduma za meli au Marine Services Company Limited mwaka 1997. Ilipokuja sheria ya mamlaka ya bandari, sheria ambayo iliunda mamlaka ya bandari mwaka 2004, sheria iliipa nguvu mamlaka ya bandari kuchukua hizi bandari zote kwenye maziwa makuu. Kwa hiyo zikachukuliwa tena ndani ya Marine Services. Kampuni ya huduma za meli sana ikaendelea kudhoofishwa kwa sababu nia ni hiyo hiyo kwamba ibaki na meli tu, meli ziuzwe. Kwa hiyo ikabaki na meli tu kama rasilimali yake. Kwa hiyo baada ya mwaka 2004, mwaka 2006 ndio hizo asset nyingine zote zikatoka zikaenda TPA. Kampuni ya huduma za meli ikabaki na meli zake tu 14 na boti moja. Na wafanyakazi wakapewa mikataba ya muda mfupi mfupi kwa sababu si muda wowote kampuni itauzwa. Kwa hiyo wafanyakazi wakawa wanapewa mikataba ya miaka miwili miwili, wengine waliacha kazi, wengine walichukuliwa wakaenda TPA, wengine wakachukuliwa wakaenda shirika la reli. Wa Marine ikabaki na wafanyakazi wachache tu ambao wataendelea kuioperate ile kampuni mpaka hapo mwekezaji atakapotokea akachukua kampuni atakapochukua tokea kanunua hizo meli zote. Sasa kwa bahati mbaya sana hakuweza kutokea mwekezaji. Sasa kwa sababu hakukuwa na hiyo maintenance plan, hakukuwa na mikakati endelevu ya kampuni. Nyie mnajua siku yote mtauzwa, hamwezi kujipanga, hamwezi kuwa na strategic plan, hamwezi kuwa na policies, hamwezi kuwa na manual. Kwa hiyo taratibu kampuni ikaendelea kudhoofu. Meli moja moja ikaanza kuharibika, moja moja ikaanza kuharibika. Wafanyakazi wazuri wote wakawa wanaondoka, waliokuwa wavumilivu walibaki, waliokuwa wanapenda hizo huduma wakabaki, lakini mpaka mwaka 2015 meli moja tu ndio ilikuwa inafanya kazi ya MV Liemba, kama mnaifahamu ile ambayo iko Ziwa Tanganyika. Nadhani mnaifahamu kwa sababu ni meli ambayo ina historia kubwa sana. Ni meli imejengwa toka mwaka 1913 na ni kivutio kimojawapo cha utalii. Kwa hiyo na inaaminika kuwa kwamba ndiyo meli ambayo ni kongwe zaidi duniani ambayo bado inafanya kazi. Kwa hiyo ile ndio meli pekee ilikuwa inafanya kazi katika meli zote 14, I mean 14 na boti moja au vyombo 15 vya kampuni ya huduma za meli. Kwa hiyo 2015 wakati Mheshimiwa Rais anapita kwenye kampeni za uchaguzi, akatoa ahadi ya ujenzi wa meli mpya Ziwa Victoria, na akatoa ahadi ya kurekebisha au kufanya ukarabati meli zilizopo. Na Mheshimiwa Rais wetu kama mnavyofahamu, Dr. John Pombe Magufuli, anapoahidi kitu huwa anakifanya. Kwa hiyo wakati ameingia sasa madarakani, akaanza na kutimiza ahadi zake, mojawapo ikawa ni hiyo ya ujenzi wa meli. Ikaangaliwa sasa hivi ni nani ambaye ataweza kujenga na kusimamia hii meli na kuiendesha hii meli huko kwenye maziwa, kwenye Ziwa Victoria. Ndio ikakumbukwa kampuni ya huduma za meli ambayo kwa wakati huo ni kama ilikuwa imekwisha kufa. Nasema imekufa kwa sababu wafanyakazi walikuwa hawajalipwa mishahara muda kipindi kirefu sana, na meli kama nilivyosema zote zilikuwa zimekufa. Na kwa nini hawakulipwa mishahara? Kwa sababu kulikuwa hamna operations, kulikuwa hamna utendaji wa kazi. Kwa hiyo bado ikapewa ile kampuni ikapewa jukumu sasa la kuanza kufanya taratibu za manunuzi ya kununua hii meli. Ndipo ikaonekana sasa ni vyema serikali iimarishe hii kampuni, na ile wazo la kuuza hii kampuni likaondoka. Kwa hiyo baadhi yetu tukaja 2017, nikaja hapa na baadhi ya wenzangu, ndio tukaanza hii michakato ya kufanya utaratibu wa kuweza kununua, kujenga hii meli na kukarabati hizi meli ambazo tunazikarabati sasa hivi sambamba na ahadi ya Mheshimiwa Rais. Na mnakumbuka tarehe 3 mwezi wa 9 2018 wakati Mheshimiwa Rais amekuja kushuhudia utiaji wa saini wa mikataba hii minne ambayo nitaizungumzia, ambayo italeta mapinduzi makubwa sana kwenye usafiri kwa njia ya maji kwenye maziwa yetu makuu, lakini pia ndiyo itakuwa chachu ya kuinua hii kampuni kwa upya. Alikuta wafanyakazi hawajalipwa mishahara miezi 27 na aliahidi atawalipa. Ndio tukaanza sasa kwa upya, ni kama ndio tunaanza kufufuka. Kwa hiyo hili shirika, hii kampuni, kwa kweli niseme kwa ukweli kabisa wa dhati, aliyeamua kwa dhati kabisa kuifufua hii kampuni na kuipa tena uhai ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa kweli ni rais ambaye ana maono, kwa sababu huduma zozote za meli duniani ndizo zinazobeba uchumi. Huduma za meli ndizo ambazo zinahudumia wananchi wa hali ya chini. Kabla ya MV Victoria haijaharibika, mzigo wa tani moja kutoka Bukoba kuja Mwanza, kutoka Mwanza kwenda Bukoba, mfanyabiashara alikuwa anachajiwa shilingi 27,000 tu.
Kwa tani moja kusafisha mzigo wake, aidha kutoka Bukoba kuja Mwanza, kutoka Mwanza kwenda Bukoba. Baada ya meli ya MV Victoria kuharibika mwaka 2014, sasa hivi mfanyabiashara analipa shilingi 80,000 kwa kutumia njia ya malori au mabasi kusafirisha shehena ya mkungu wa ndizi tani moja au bidhaa yoyote inayotoka Mwanza kwenda Bukoba au kutoka Bukoba kuja huku, 80,000, ambao ni karibia mara 4 zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona imesababisha mfumuko wa bei, lakini pia imemdhoofisha mfanyabiashara mdogo, na yamkini biashara yake inaweza ikafa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.